Tanzania ina bahati moja kubwa sana. Tanzania ni nchi pekee katika bara la Afrika ambayo inapakana na nchi nyingi kuliko nchi nyingine ambazo hazina mpaka na bahari. Yaani ukiingia bandari ya Dar es Salaam unakwenda Uganda ambako Uganda haipakani na bahari. Unakwenda Rwanda ambako Rwanda haipakani na bahari. Unakwenda Burundi, Burundi haipakani na bahari. Unakwenda DRC, DRC ina mpaka kidogo upande wa pili kule na bahari ya Atlantic, lakini ukweli ni kwamba sehemu ya mashariki ya DRC inategemea usafiri kupitia njia ya huku. Unakwenda Zambia ambako haipakani na bahari, unakwenda Malawi huku chini ambako hakupakani na bahari. Kwa hiyo kuna nchi sita tunaweza kusema ambazo hazipakani na bahari, ambazo zinategemea kwa namna moja au nyingine Tanzania katika kupitisha bidhaa zake zinazoingia au zinazotoka. Sisi kama Trademark, ambaye lengo letu kama Trademark ni kuboresha ufanisi wa mifumo ya kibiashara na mifumo ya kiusafirishaji katika eneo la Afrika Mashariki ili kukuza kiwango cha biashara. Kwa hiyo mfadhili wetu kwa wao ni kuwasaidia kuendeleza mradi ambao utaangalia changamoto zilizopo katika huo ukanda wa kati, zitapendekeza maboresho ambayo yafanyike, na kuna baadhi ya maboresho watayafanya kama ni maboresho ya mifumo au Trademark tunaweza tukayafanya, au serikali ambazo nchi ambazo ni wanachama wa Central Corridor pia wanaweza kufanya hayo maboresho ili kuhakikisha Central Corridor inaendelea kuwa mhimili wa uchumi wa hizi nchi ambazo zinapakana na Tanzania. Kwa Trademark East Africa leo tunasaini nao mkataba wa ufadhili wa dola za Kimarekani milioni 1.300,000 ambaye ni sawa na karibu shilingi za Kitanzania bilioni 2 na milioni 860. Na tunaamini kwamba ufadhili huu utawapa nguvu zaidi ya kitaasisi kufanya kazi ambao wanazifanya na kuhakikisha matokeo ya hizo ripoti zao za kuangalia changamoto za ukanda wa kati zitasaidia nchi husika, serikali husika na wadau mbalimbali kuzidi kuwa na miradi ya kuboresha ufanisi wa corridor ya ukanda wa kati.
Mfanyabiashara wa Kongo, wa Burundi, wa Rwanda, wa Uganda, swali lake la usiku na mchana ni hili: wapi nitapitisha mzigo wangu kutoka hizi nchi za ugenini mbali ya bahari? Ni Mombasa, ni Dar es Salaam, ni Beira, ni Durban, ni wapi? Anapoamua kuchagua kutumia bandari yetu ya Dar es Salaam, naita bandari yetu juu bandari ya Dar es Salaam sio bandari ya Tanzania tu. Anapoamua kuchagua hiyo bandari, kuna maswali mbalimbali anaangalia, kuna mahesabu mbalimbali anaangalia. Kontena yangu ikishafikia bandari ya Dar es Salaam itakaa pale siku ngapi? Na hizo siku zikizidi sana siku hiyo kontena inaweza kukaa katika zingine bandari, yeye anaweza kuamua. Na halafu wadau wengi waweze kuingia kutumia bandari yetu na huyu ukanda wetu. Sasa kwa hiyo nimshukuru sana Mr. John na timu yake na Trademark kwa ujumla kwa huyu msaada wanaotupatia. Ni msaada, lakini na sisi tunafanya hiyo kazi on a daily basis.
Trademark East Africa, lengo letu kubwa ni kuweza kusaidia partners wetu tunaofanya nao kazi kuweza kurahisisha biashara ndani ya Tanzania na pamoja ndani ya Afrika Mashariki. Central Corridor, maelezo nafikiri yalisema mwanzo, nchi ambazo zinapitia Central Corridor ni karibia 8, ni nyingi. Na kwa Trademark kuweza kupartner na Central Corridor na kuwapa msaada huu kuweza kurahisisha biashara ni manufaa makubwa kwanza kwa nchi. Tuache kwanza Trademark peke yake, kwanza kwa nchi ya Tanzania na nchi zingine zile 8 ambazo zinaangalia bandari yetu ya Tanzania ya Dar es Salaam kwa kuweza kupitisha mizigo yao mpaka nchi zingine ambazo zinapakana na nchi ya Tanzania. Kwa hiyo ni milestone kubwa kwa Trademark, lakini pia kwa nchi.